So what's up guys, what's up? Nimefika kwa mtaa fulani hapa, mtaa ya kitajiri. Nimekuja kuona tajiri mmoja. Mpaka naongea kama pasi. Kuja kuona mzee mmoja tajiri. Kijana pesa. Na nimekuja hapa guys na nimepata mnyama. Mnyama ndio huyo. Unajua ni nani huyo? Sijui kama unajua ni nani. Kijana ameamua ni KDT. Hey. Kuna watu wana pesa hapa nje, angalia. Ukuja kuangalia one of the richest, one of the young rich. Hii ni Porsche. Najua kuna mtu anadhani Lamborghini kwa sababu ati ameona farasi. Kijana pesa. Kijana anaishi mitaa ya tajiri. Kijana anaishi mitaa ya kitajiri. Wacha tumuone. So guys, ukiona nimepiga white toka kwa sherehe pale, locks zangu zimetoka pale Ratino. Yeah. So niko hapa na kijana, ukiangalia hata hii ni ile alikuwa anaendesha akiwa mdogo. Kuja kumtembelea ndugu Pluto. Tufinye bela hapo mzee. Hey. Unajua tena mambo ya kuamsha matajiri. Hey. Bro, manze unaishi maisha ingine.
Vipi, eh?
Unaishi hey. Yeah. Unakuja ndio unaamuka, unajua guys, saa saa 1:30.
Eh, nimeamka kawa nago.
1 hour ago.
Eh.
Manze unajua imebidi wamenituma ni confirm.
Oh, kama mnyama ni kweli yuko ama hayuko.
Unajua pale mtandao mambo ni mingi.
Eh, ah, sana sana. Ah.
Guys, mnyama ndio huyo hapo.
Mm.
Ulisema import by Pluto.
Ni wezi. Karibu karibu.
Huyo ni tajiri mwenyewe. Mpaka mtu kap.
Eh?
Ulisema hapo unaishi peke yako sahi.
Hapa naishi solo. Oh, wasifikiria ati.
Hizi guys ni I think za mama wa kufua.
Ah, ni za mama wa kunini mama wa kufua kutengeneza na nini. Wanaweza sema ai, na si tuliona eh?
Ati hao unatudanganya.
Wanasema na si tuliona nini hapo, tuliona viatu hapo.
Wacha nikupige mic ndo wakusikie vizuri.
Mm.
Nikupige mic hapa.
Mm.
Wanakusearch sana.
Ai sana bana. Kitu kidogo. Najikuta kidogo na trend pale. Pale online for the wrong reasons tu.
Unasema online DCI wako busy.
Eh, sana sana sana.
Online DCI wako busy, wacha nikupe magnet.
Eh, oh, hii.
Hii mambo yetu.
Eh, hii ni kali, hii sijaona.
Wewe wacha wewe. Unajua Pluto unajifanyanga hujui vitu bana.
Eh.
Wewe ni mjanja.
Sasa hii
Si hizi ndo zile unaekeaga wasevi kwa nini? Kwa though mimi naitumianga kama chain. Kanga hii kitu ya chain but sasa wewe weka hapo.
Oh, aya. So niiweke hivi.
Kwani unatumia
Eh, sawa basi. Hii sijapatana nayo bado.
Unajua hii? Wewe yako lazima ushike kwa mkono juu vita zako ni vita.
Eh, eh. Juu inaweza vita ikaweza tokea ishike, inakuwa mambo ingine.
Sydney. Kamu kidogo.
Mm.
Nisaidie mic ingine manzi.
Mm.
Kumbe locks kwa gangori hivi manzi. Hizi vitu zinanisumbua. Oh, lala nazo aje.
Eh, azimi nilitoa zangu.
Nisaidie hiyo mic.
Lakini kwa ngumu kama for the first one week.
Hiyo mic ingine.
Alafu sasa una adapt unazoea.
Manzi.
Eh,
Na umekawia kawia kufanya ama kufanya loyalty test.
kufanya nini? Load test. Nafanya daily.
Ama unajua naonanga zako ni kama
Daily hata saa hizi nimetoka kuweka moja hapa. Eh.
unaenda una shoot mob alafu sasa una post tu.
Hu depend juu kama
Cause huwezi bro, vile uko busy huwezi kuwa ati una shootingi daily. Ile mic ingine.
tushoot daily. Kama siku mbili, kama siku mbili tatu kwa wiki.
Ile.
Ah, so unajua kama tuseme umepata leo kama tatu, kesho nne, unaweza kosa hiyo siku ingine.
Manzi.
So hiyo stock unaisukuma wiki mzima.
Lakini I think one of the hardest things kushoot ni loyalty test manzi.
Eh,
One of the hardest.
si rahisi. Eh, hata generally content creation iko tu na disadvantages tu zake mingi.
Tuseme disadvantages ni mob, unajua.
Eh, kuna macosts una incur, alafu hujuangi kama video itasonga ama haitasonga.
Manzi.
Na ujue either way zile costs zenye uliincur hizo zimeenda. Ah, ah,
Alafu pia kitu wasee wengi wajuangi ni the return.
ah,
The return, like kuna ile video hata inaweza kula sana up to even 200K na bado yeah.
Nairudisha zenye hazikukula kadhaa. Hiyo ndio nayo uzuri ya YouTube. Though saizi kila mtu analia RPM.
Yeah.
Sijui ama ni mimi pekee nalia.
Bro, wewe si nikikupigia simu nilikuambia.
Hadi sometimes mtu anakuanga demotivated hadi kufanya YouTube, eh.
Oh, I think hata
Unaanzia kutafuta hustles.
ndo na notice sahi.
Eh?
Manze.
Unaanzia kutafuta hustles zingine tu. But generally YouTube is a good business.
Yeah. Good.
Huwezi lala ukiwa YouTube, huwezi lala njaa.
Ukiwa njaa ini ya Zoe.
Eh, nenye alikuwa anatumia. But sasa imekaa hapo hivyo for some time now.
Oh.
Eh, ni venye sasa.
Akujagi anachapa nao raundi raundi kidogo nini?
Eh, hatuja last kuonana.
Oh.
Eh,
But hakuna ngori yoyote, unajua sisi ni wazazi.
eh,
Tukae hapa kidogo Thee Pluto, wacha mimi nikalie, yama imenyeshewa.
hii siko na, I think iko na maji, eh.
Iko na maji.
Na ile ingine iko na hizo vitu za mti, eh.
Iko wet. Wacha nisongeze hii hapa.
Sidhani.
Baba, sasa umeamua unakaa on compound peke yake na watu wengine wako na mafamilia wanakaa, watu wako nini?
Mm? Wako?
Wako apartment fourth floor pale. By the way, big up sana, nimecheki manzewe ni landlord you guy.
Thanks, thanks.
Hey. Bro, unajua watu wengi wanajua, yes you are a businessman, but how did you manage to vuruta such amount of money mpaka ujenge like we ni landlord?
Mm, mm. Hakuna hadi mahali nilivuruta do. Hakuna hadi venye msee huvuruta do once.
Vijana unataka siri.
Hapana. Eh, kwani si nimekuwa kwa na constructions for long.
Like
Ni ile unapata do kidogo unasukuma.
unajua Pluto, we ni myang.
Eh.
You are a very young guy. You are around 25 now.
Ukipata ingine unasukuma 25.
Yeah, 25.
Eh.
Huyu jamaa guys, this guy is a 25 year old na already ako na mjengo mahali.
Eh. Eh. Mm.
Unajua hii mambo yetu ingine ya
Mm.
Guys, saa hii ndio ujue sisi ni watu wa kuvuruta shughuli. Saa hii ni 44 minutes past 8.
Mm.
Nimekuja hapa kwa Thee Pluto tupige, tuwaletee celebrate moja moto.
Eh.
But before then, unajua lazima tupigage story kidogo na maguest wetu before we do the thing.
Eh. Yeah.
Manze.
Mm.
Ile shughuli iko mtaa gani?
Shughuli gani?
Hiyo property.
Niko na moja hapa Kenyatta.
Kwani ni mob aje?
Hiyo actually ndo nasema makosa nilifanya. Nilishikanishia projects mingi at once. Ai, zimenikula kichwa pesa.
At 25 guys.
Lakini all in all, tuna siku moja moja iko tu hapa hii area Ruiru ukiingililia hapa kona.
At 25.
Place inaitwa na hapa Kiratina.
Ah.
Na moja iko tu hapa, unaona ukiingia na hiyo njia ya Kenyatta Road, eh? Hapo mahali panaitwa New Rain, eh? Hapo mbele hao kama mtaa kwanza kanaitwa Maram.
Ah. Ah.
Eh, iko tu hapo hapo tu karibu na tarmac.
Oh.
Ah, ah, ah,
We. Na saa gani unaona tutaingia very soon? Unajua sasa sisi kama tenants lazima pia
eh. Mambo ya Mungu though kule nishamalizia hata ground floor, first floor nimepiga hizo plaster na nini. Like mi ikiendelea tu na juu naenda nikimaliza tu na chini. Ah,
Lakini building sometimes unajua hata kaa sisi wase tumejenga like zile like our personal na imetukula kichwa. What about sawe msee manze, you are building a whole apartment manze for rental.
Ni sacrifice juu na mimi unaona sasa vitu nilikuwa nimeuza hadi Prado juu ya hizo shughuli tu.
Walai, KDK uliuza juu ya nini?
Ai. Ai bro, ni mjengo inakusuku. Hata saa hizi nikaambiwa niuze hii, nipeleka construction. I'll do it again and again.
So startup ulianzaje?
Eh?
Was it savings ama you took a loan? Ama the startup now?
Like unajua, me I'm a heavy investor of lands, eh? Like mi hata nikiweza fanyia kampuni yote ya lands job, eh? Mi siwaambiangi ati wanipe do.
Mi sitakangi do, mi natakanga hii kama do yangu ni hii amount na inaweza tosha shaki, we leta hii. Plus mi mwenyewe hu ensure that each and every time kuna mahali tu nalipia kashaki. Hata kaa ni ka 20 thou, ka 30, ka 50 kwa mwezi. Yani bora each and every time natakanga tu nikuwe nao ka pressure. Ati kuna kakitu nalipia mahali, all the time for the last kama 5 years.
Oh, yeah. Yeah, by the way. Hata I think I was having a conversation jana na msee, nilienda mahali jana bila moti yangu.
Eh?
Sasa unajua mafans ukiendaga mahali, kitu ya kwanza nakuuliza ni zile vitu zako maybe controversial. So someone asked me ati iko wapi bima? Kwani bima ilichukuliwa?
Ama kwani huyu jamaa ananga gari?
So mi nikamwambia mwanaume ni madeni. You must have something that keeps you on toes, that pushes you, na ni hizo malonre manini nini.
True.
But pia si guys, usijiingize ati sasa 2mbili alisema. The strategies you get. Ambia mimi
Jua mi hiyo time yenye niliuza Prado, niliteseka sana kwa mikono ya watu bana. Hey, mara ati gari ilichotwa, oh sijui mara sijui Pluto ameenda broke, sijui nini. Story tu mingi mingi, but unajua ile kitu umefanya for a bigger purpose.
Yeah.
So maneno ya watu yezi ati kupea ati maneno mingi.
'Cause mi niliambia msee, yes, my moti yangu ilichukuaga na loan na nilishamalizanga, like nilijipea pressure nikamaliza na 8 months. Though the guys who are selling it waliniambia you can pay it 24 months. Nikasema, 24 months nikilipanga tu gari, si nifinye tu mi nijipush 8 months. So the reason we bring that ni hizi properties.
Okay.
You used to have a business in Mombasa, the BNBs, kuna mashamba guys, huyu jamaa ko mpaka na properties, unacheki jamaa anauza beach plots Diani.
Niko na property hapo Diani. Kuna nyumba nilikuwa nimeanzia kujenga, lakini nikakufianga moyo.
Unaona una travel sana.
Kwanza nikaachananga nayo, nikasema tu siku moja inshallah ndarudi huko nifanye mambo. So kwanza nikasema ni concentrate mahali naweza amka nifike. Najua kama hapa naweza amka nifike kwa site zote.
Oh, yeah. So how is it? 'Cause manze tunajua saa hii Kasongo amefinya vitu sana. Wacha tu blame Kasongo. But again ni sisi, ni makosa yetu, si ndio tunajiingiza kwa ngori, but you know everything to blame ni Kasongo. I know the economy right now is so tight. Yeah. How are you managing hizi vitu zote? I know when mtu biashara, shamba huwezi uza daily.
Kitu ya kwanza hata saizi hata sikuangi kwa saizi kwa mashamba. Saizi mimi acha labda tu niseme saizi niko kwa construction. Unajua shida ya hii field ya mashamba kuliingianga makampuni mob sana. Kukaingia pia macon artist kwa hii field.
Wasee manze.
So unapatanga
Mi nakumbuka I was working with a nini, a real estate company na waliniita kwa ground, nikapiga shamba vile inakaa huko ndani, nikaeka YouTube vile inakaa, tukakosana ati mimi nilifanya ni edit ikae green green, bro. Sasa comments kama 100 zote zilikuwa hii place inakaaje bwana wewe, unaona? So vitu kama hizo, selling a product to, cause hizi vitu zina affect usanii wetu.
Si rahisi. Alafu pia hiyo kampuni ikikuwa na scandal, pia hiyo scandal pia wewe inakuandama.
Ni wewe, yes, cause wewe ndio umeinfluence mafans.
So for me I try a lot to focus on my own businesses. Kitu na najua ti kwamba niko na 100% control and in case of anything I can take that 100% blame.
Yeah.
Juu saizi pia kuwork na makampuni kidogo kidogo kuna venye ni ngumu.
Ni ngumu. Wako na target which wanakupush, wataka uforce mafans wanunue. Unajua watu dhaningi shamba ni kama mandazi, that ukipost hivi kuna watu 10 wata
Ati ukimake advert leo ati zitanunuliwa zote.
Manze, bro, kuna kitu muhimu sana umesema hapo nyuma and I've been talking about it.
Yeah.
Most artists, most celebrities and anybody who is in the akona influence anafaa do. You've said you don't You just not about money when influencing something.
Yeah.
Kama ni shamba, unaambia client anakupea shamba. Unaget? Hiyo ni kitu moja. Ukienda mahali kama UG, influencers, why are influencers rich in Uganda?
Yeah.
'Cause sisi unapata kama ni kampuni unatangaza ya maybe ya simu, in Uganda they get paid with shares. Yeah.
Oh, okay.
Na ni kitu nimejaribu kushare na a few people.
Huku Kenya ni ngori.
Unaambia msee, nao Pluto ni landlord pale. Pluto, mi nataka ni kuinfluence hii plot yako. Mi nataka tu kanyumba kamoja, karoom kamoja, ka bedsitter kamoja. Then we can have a deal like maybe 5 years or yeah, ama yenye iko worth that.
That money.
Yes.
Ah, nimeget.
Unaona? 'Cause mi unaona hata hii simu yangu, this phone nilikuwa na contract na a company, shop fulani, and they told me, "What's your price?" Nikawambia, "This is my price, but I don't want the money. Mi nipeni values ndio hii, nichukue simu," kwa sababu sahii ningekuwa nimekula hiyo pesa.
Kweli kweli.
Unaona? Nimenunua longi mpya, hiyo longi ndio nimevaa, but again simu ndio hii uko nayo.
True, true.
It's high time we have those properties. Uko na land, be the first client.
Actually, there is a video I did the other day on TikTok, eh? And I was talking to young Kenyans about investment. Eh? It is not a must for you to go for these high-end lands.
Yes.
Lands are 5 million, 10 million, kwa sababu how long will a 10 million piece of land take to kugonga twice, like ifike 20 M?
Yeah.
Might take you even 10, 20 years, eh? But unaona hizi shaki hizi zenye huambiwa za 750 mita, hiyo kitu kupiga mita 2 ni mwaka ama mwaka na nusu.
Yes. Yeah.
Let me tell you a reality, eh?
Yes.
Ona hiyo place yenye najenga na huku Kiratina. I have so many pieces of lands, eh? Na mimi nikibuy nilikuwa nimepeleka mabeshta wangu, so sijui kama walishika. Kuna wenye walishika though. Nilikuwa nimepeleka kina mabeshta wangu kina Dilion nini nini. Naambia sijui ni aje naona hii place ikigrow. Hii place nikapeleka mabeshta wangu kina Lin. Naambia hii place kuna venye naona in the next one year or 2 years, naona ukigrow grow. Unajua zilikuwa pesa ngapi? Nilikuwa nashika na watu ngapi? Ma 750, ma 800.
We.
Na ninaongelelea kitu 2.5 years ago. Kukarudingi kukaingia hizi makampuni za mashamba, Kenya Homes nini, makampuni mob mob, eh. So zikauzanga zile shamba zenye zote zilikuanga hapo. Saizi hizi utoka plot ni mita 3, bro.
Huwezi pata na chini ya mita 3.
Mita, yani hata ukipata, so hiyo ni kampuni, but ukiweza pata msee anakuuzia msee personally, anaweza kuchapata na 2.5 M. Aka ka 50 by 100, eh.
'Cause shamba unajua ni kitu, shamba si moti, shamba ni kitu ina appreciate every day manzi. Ina value ina, wacha tukimalizia, umekuwa nini, umekuwa Dubs the other time.
Yeah.
What was the business ama ulienda tu vacation? 'Cause Pluto ni msee ananga mambo mingi, ameenda amepiga picha moja imekaa hapo yeah.
Nilienda vacation. Mi nilienda tu vacation. Nilienda tu vacation tu kuriwai kunini tu akili, kutuliza tu akili kiasi. Ilikuwa tu ni vacation, kujibamba tu.
Wow. So then wewe unajua stories zimetokea pale, Pluto hakuenda solo, hiyo kitu huja address anywhere.
Hizo ni stories. So unajua msee ana expect ati juu unaenda vacation lazima ukuwe ati ulienda na msee.
Kuna hiyo mentality, unaendaje vacation solo?
Hizo ni story tu za wasee zenye ziko kwa mtandao. Hizo ni story tu. Jana wasee walikuwa wanasema nilikuwa nao zile video zilikuwa zina trend TikTok. Si niliingia kwa profile zao nikapata hata ni wasee wana work Dubai. Hao ni wasee yani wanaishi huko juu wako job. Hizo zinaitwa tu story.
Kuna stories za Pluto kwa na Ukikuyu sana.
Sana. Hiyo nayo sitakataa.
Manze.
Hiyo nayo sitakataa. You see me, I'm a traditional man, eh?
Is it how you were raised ama ni culture yako wewe mwenyewe umejiundia tu you want to make money?
You see, I hang out with a lot of old Kikuyu men, eh? Wenye wamenishikilia mkono even in the field ya properties, hizi mambo na shares, infrastructure bonds, hizi money market funds and all that, eh? You see the age hii ya watu wenye na hang out nao unakuta ni wazae kiplani, ni wazae wa mbuzi. Kwa Ukikuyu tunasemanga wazee wa mbuzi. And you know, ukihang out nao, unajua tunasemanga nini, matunda huwa haifall mbali sana na mti, si ndio?
Mbali from, yeah.
So basically you'll find yourself doing Doing your things in their way. And for me it
Na si ati ni wazee, ni watu pia wamekafunga kichwani.
mbaya. Juu sasa unajua tukienda kwa hizo tutakuwa na meetings. Tukienda kwa hizo meetings I might be the youngest, but at least naweza sema since I started hanging out with them, I'm somewhere.
Yeah. Yeah.
Sometimes hadi wanaweza kutrust na some duties zenye zina involve pia do mob, na unakamilisha. So it's a good process.
So ndo kitu imekusaidia, like you don't hang around
I do.
mavijana sana for sherehe.
Na hang around na hata si sherehe pekee, hata job. Ukiangalia mabeshte wangu wote hata kwenye wametoka kwenye tumetoana. Saizi nani unaweza sema adu fit, adu fit?
Yeah. Wase wanadufiti most of them akina Billion.
Most of them wana do fit. Juu acha watu wenye tulipatana nao kama hatuna kakitu. Commentator, eh? Akina Vinivaite kwangu pale hivyo Juja Plains View Estate, kina Dilion saizi hatuna do.
Vaite.
Mimi kina Kenyan Prince.
Kenyan Prince.
Do you know hawa watu wote si ati tumekuja kujuana after everyone amekuwa somewhere kwa industry.
Yeah.
Like each and every one of them tunajuana kila mtu akiwa chini.
Unajua story ya mse kama ana kitu, ana dem ameiva.
So mabeshte wangu wote
Yeah.
Mi shukuru God, eh? Manze hakuna msee like aliachwa nyuma. Yaani kila msee ako juu.
So manze Pluto, shukran sana manze guys, tumekuwa hapa hivi, it was just na by the way kunanyesha manze, kunanyesha, kuna drizzle, lakini sasa unajua watu wako na pesa manze, ingekuwa ni msichana pake sahii amekimbia kujikinga.
Yeah.
So bro, you've made money.
Si vile ni wasee naonanga tu wakichachisha, lakini sinanga ati pesa mingi walai.
You've made money. Do you know what, unajua your level of money according to you is not enough, but it's so enough to somebody.
True. Someone else, yeah.
Yeah, that's why unacheki msee hata akikuona sahii umevuruta Porsche Cayenne, they feel, bro, you have too much money. You get?
But no, but Porsche Cayenne was just replacing the Prado that I sold.
But you said the Prado, the money you umeekelea kwa construction.
But unajua kwa mind yangu ilikuwa nimeiuza only for this time, eh?
Hii imekuwa too much, eh.
Nimeiuza only for this time. Tunaweza hata ingia kwa nyumba.
Yes.
Nimeiuza only for this time, but si nilikuwa ni replace either way after a while.
You mean ulisimama hapo na mvua inanyesha? We, hey.
Eh?
So,
Uh-huh.
Porsche Cayenne, na ulikuwa na Subaru.
Yeah.
You vurutad a Subaru.
Nimeuza. Nishaiuza.
Oh.
Baadaye nilirealize mi si mtu wa si Subaru Boys.
Unajua ulivuruta Subaru ulisema tu ni ya kuchapa chapa na maraundi kidogo hapa pale.
Ilikuwa tu ni ya kushikilia before ninunue saa gari.
Guys, huyu jamaa alivuruta Subaru. Ilikuwa Outback kama ni?
Outback, eh.
A whole kitu yenye yani ma DCI wanategemea ya ku nilikuwa nataka kutumia tamba tena mimi nakoga tu loose. Wasema do ni DCI. Manze Pluto vurutada whole Subaru manze ya kuchapa raundi as he grabs, ya kukusanya do manze avurute Porsche. Manze. So bro, do you have like a home umebuy? Sasa hii naye ni Pluto, hii maybe retirement, or do you have a plan?
So, okay, to be honest, mi niko na projects mingi. That is not something that I lie. Na nimekwambia what I did was kushikanishia a lot of projects, eh?
Yeah.
A lot of projects all together. Unakuta uko na constructions mbili tatu zinaendelea at the same time. Unakuta kuna maybe mashake unalipa na hizo vitu zote. So unaona juu ushaanzia kusimamisha ati moja ndo prioritize ile ingine tena kuanga ni decision nini ngumu kumake. So mi husukuma zote. So mi my way of working is disappearing for like 3-4 months, naenda natafuta pake, nakuja kwa site kama 2 months. Do ikiisha anakuwa broke, narudi tena kwa uwanja, natafuta do, natafuta do, alafu narudi. So acha niseme tunajituma. Acha tutumie hiyo jina. Acha tuseme Mungu anasaidia.
Kugeria. Wanasema ni kugeria mani, yani
Mungu anasaidia.
Sagodi anasaidia sana. You ventured into forex. How is forex taking you?
Yeah. Forex iko poa juu niko na shule hapa Spar Mall, eh?
Mula.
Na unaona saa hizi tunamaliza 2 years.
Mula FX.
So that means if we've been there for 2 years, eh? Everything is good and okay. Though si feel kama watu bado wameembrace hiyo culture ya forex kama the other countries have done.
I think
Countries kama South Africa, Nigeria.
yeah, I think because yeah, the people who are vocal about forex being a scam wana influence wengine, but it's
Yeah, and making it look like it's a get rich quick kind of a scheme, eh? Na hiyo ndio inafanyanga pia hata ule juu unajua kama mimi having an academy, I deal with a lot of parents, eh? Juu nakuta ni studio aliambia mzae mimi nataka kuenroll, so si mzae anakuja hapo hivyo kuuliza maswali, so unapatanga hata ile info yenye huyu mzee alikuwa amepatia pero wake hata before akam, mzazi wake anafikiria huyu kijana akipiga forex hiyo mwezi, ai, anaenda kununua gari Mombasa the following month.
The next
So kwanza wakikuja hapo ni kwanza wa change mentality, like wa show the real thing, eh?
Waambie tu it's a normal school. We need to
Hata ukikuja hapo hivyo usome, unahitaji a few months mentorship also, of which we offer for free, ndio pia ufeel yani umeanzia kufika to a certain level, because forex is not just about trading, it's also about discipline, it's about financial literacy and a lot of things combined for you to ufike ile level yenye unaweza sema unataka kufika kwa forex.
So you yourself, do you just own the school or you also trade?
Yeah. Hakuna kitu hizi hatufanye. You find that you know now forex comes as a package, eh? Kuna ile bit now ya shule where we train, eh? And we earn from school fees. That is a school, is a business, eh?
Yeah.
So there is the part of trading, there is the part of where you earn commissions. Tunazitanga rebates, eh? From those people who trade under your link.
Yes.
Sometimes you can get these kama brand ambassadorship za different brokers.
Or brokers, yeah.
So like a forex iko na kama more than five ways in which unaweza kulia. Kuna wase huuza signals, you get, kuna wase wanafanyanga account management for other people. So wase wako na different niche zenye wameingia nazo. So kama sisi tunakuanga tu tumefocus na trading itself na shule offering those nini, training and mentorship services. That is our focus. Hizi zingine hatudealingi nazo sana.
Wow. Swali tu ya mwisho bro, then tumalizie. I know guys, kuna wasorokaga na wanakuwaga na macho ya kuzoom. Right now washa zoom nyumba yako, your current space, personal space, and they know there are a few things that have changed from your previous house.
Yeah.
We are very sure Felicity yako move out na vitu fulani. I'm not sure about that.
No, let's not talk about family.
Yeah, I'm not asking you anything about, I'm not asking you about family.
I don't feel comfortable addressing anything like that.
Ni ile tu kuna kitu like the seats you are nini, did you have to like to buy everything new?
No.
Yeah. 'Cause kuna vitu moja mbili.
Nili move out na vitu tu zangu.
Oh.
Vitu zenye tu zilikuwa kwa nyumba.
Hizi ndio viti zilikuwa kwa hiyo nyumba?
The same same seats.
Oh.
But unajua tulikuwa tumechange seats mara kadhaa.
Yeah, 'cause me have been to your home.
So tulikuwa we keep changing, eh. Juu hata kama saizi mimi personally nataka pia kuchange hizi na feel.
So what do you do? Like, do you give them out ama una trade in?
Na unapea msee. Si una gift tu msee alafu unashika zingine.
Manze uni gift hizi, manze uni gift hizi.
Sasa uko na pesa.
As unajua ukishani gift mi pia naenda na gift yana. Sasa mimi ndio sasa credit inabaki kwangu.
Wewe uko na pesa.
So naonekana mtu mzuri.
Okay, in the real sense nilikuwa napanga hii ni hii keja yenye iko hapa juu haitakaa in like the next 2-3 months itakuwa imeisha. So unajua na hapa hivyo ni mbali kidogo kutokea kwa road. Sasa nilikuwa na feel hizi vitu zenye ziko naweza peleka huko.
Alafu buy zingine.
Nikitafutianga hiyo keja msee wa kununua juu baadaye nilirudi nika change mind, nikasema nitaiuza ikiisha hiyo ndo niendelee kujenga zingine.
Oh.
Kwanza nipeleke huko ndo niweze kuchange vitu furniture kwa nyumba.
Lakini ukitaka kupeana hizi manze, we nikumbuke ndo pia mi nipe, at least mi pia mtu adhani pia nimempea kitu pia, anibariki alie nini na jina yangu nini, unaelewa vitu kaa hizo. So manze, big up sana man, shukran. So guys, tupatane hapo tu, Everything Cars with 2mbili, tuchambue Porsche Cayenne.
Thanks, thanks.
Sasa Pluto tuambie ukweli kwa nini aliuza KDK. By the way, umekuwa na nini mbili?
Lakini si for sure ni a better replacement, eh?
It's a better one.
Than Prado.
It's a better one, man.
Though my favorite car remains to be Prado.
We Mugikuyu mani, we Mugikuyu. Huyu ni Mkikuyu, TX yes toka kwa kichwa man. So guys, tupatane the other side manze. Tupige story cause tulikuwa tushafanya celebrate ya kwanza, so we don't have like too much questions for celebrate. Ni update to why Porsche Cayenne. Yeah. So guys, see you on the other side. Everything Car with 2mbili. Huyu boys amepigwa na njeve you guys. Unaona, umenotice Pluto anaenda akireduce size ya mwili.
Niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Yeah, inshallah.